Katika jimbo la uchaguzi la Arusha mjini. Ni jimbo ambalo msimamizi wake mkuu ni Bwana Estomi Changa na lina takribani vituo 326 vikuu, lakini ambavyo vimegawanyika kutokana na wingi wa watu na kufikia vituo 554. Na wagombea katika jimbo hili la Arusha mjini wako wagombea watano wa vyama vitano, ambapo yupo mgombea wa chama cha TLP, Chama cha Mapinduzi CCM, Chama cha Maendeleo cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, lakini vile vile yupo mgombea wa chama cha Demokrasia Makini. Lakini hamasa ya watu waliojitokeza ni wengi sana. Hawa ni miongoni tu mwa wapiga kura wanaokadiriwa kufikia 240,828 ambao wanatarajiwa kupiga kura kwa siku ya leo. Hali inaonekana bado ni shwari, tunatarajia kwamba hali itakuwa nzuri mpaka masaa ya jioni ile saa 10 kamili ambayo itakuwa ndio mwisho wa kupiga kura ili tuweze kusubiria matokeo ya upigaji huu wa kura. Katika vituo nilivyotembelea, vile vile wapo baadhi ya wagombea wa nafasi ya ubunge katika jimbo hili la mjini Arusha.
Kwa jina ni Dr. Batilda Salha Burian, ni mgombea wa ubunge wa Chama cha Mapinduzi. Nimepiga kura yangu hapa na kwa ujumla nimeona kituo ni shwari, mawakala wetu wote wapo, wasimamizi wa uchaguzi, wasaidizi, na kwa kweli hali ya usalama mpaka sasa hivi naona ni nzuri, na kwa maana kwamba watu wengi wamehamasika sana kuja kupiga kura mapema sana asubuhi, inatia moyo sana, na matarajio yetu kwamba kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu basi tutaweza kushinda.
Mimi ndo Bwana Gharib Yusuf Balawi, mgombea mbunge Arusha mjini kwa tiketi ya chama cha wananchi CUF. Nipo hapa muda si mrefu nimeshapiga kura yangu, namshukuru Mungu nimepiga kura kwa usalama kabisa, na mpaka dakika hii naona katika kituo chetu hichi watu kuna utulivu mkubwa tu katika upigaji kura, na wahusia tu kwamba wapigaji kura waendelee katika hali hiyo hiyo, wapigaji kura mpaka dakika za mwisho. Na baada ya hapo, nafikiri cha kuzingatia zaidi ni zile sheria za uchaguzi. Na jambo jingine napenda kusisitiza kwamba wananchi wa Arusha wao ndio wanajua kitu gani ambacho au mtu gani ambaye anaweza kuwaletea maendeleo. Kwa hiyo wasifanye makosa kuchagua wagombea ambao pengine hawana mwelekeo, wanafikiria pengine kuleta vurugu au hawana fikra yote ya amani. Mimi kama mgombea wa Arusha mjini nasisitiza na nitaendelea kusisitiza kwamba amani hii iliyopo Tanzania wananchi waendelee kuidumisha.
Hapa nilipo mtazamaji ni katika jimbo la uchaguzi la Arumeru Magharibi, na msimamizi wa jimbo hili ni Bwana Halifa Hida. Katika jimbo hili wamejitokeza wagombea wa nafasi ya ubunge wapatao watatu ambao ni wa Chama cha Mapinduzi CCM, Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, lakini vile vile yupo mgombea wa chama cha TLP. Vituo ambavyo vipo katika jimbo hili ni takriban vituo 366 ambavyo vina wapiga kura wapatao 148,601. Lakini kwa bahati nzuri basi tumekutana na msimamizi huyu wa uchaguzi Bwana Halifa Ida. Ana machache ya kutueleza.
Maandalizi yote yako vizuri, yalikuwa mazuri. Hivi sasa wapiga kura wanaendelea na zoezi la upigaji kura. Vifaa vishapokelewa vya kutosheleza, hatuna upungufu wa vifaa, na wapiga kura kwa kweli wamejitokeza wengi sana, kama unavyoona misururu ni mirefu na hali ni shwari kabisa, hakuna fujo zinazotokea, na kwa kweli hali ni shwari.
Na kuna hili agizo la tume ya uchaguzi kwa kwamba kuna yale makundi maalum ambayo yalitakiwa kupewa kipaumbele, kupewa nafasi ya upendeleo. Umepita katika baadhi ya vituo, hali ikoje?
Nimepita vituo vingi tu, yale makundi maalum, wale wasiojiweza, wale akina mama na akina baba, watu wazima wameshapata nafasi ya kupiga kura. Kila wanapokuja wasimamizi wa vituo wanaelekezwa wawapokee.